Nimefurahi sana. Mdumishe utamaduni mnaofunzwa hapa, kwa sababu hapa mnafunzwa mambo mema. Maanake lengo ni nini? Tunakutengezeni mtapokuja kuwa watu wakubwa, watu wazima, mmeshakuwa na maadili. Mtakapokuwa na maadili sasa, mtakuja kukijali hata kizazi chenu, mtakuja kuwajali watoto wenu, lakini pia mtawatizama wazazi wenu. Na haya yote yapo kwenye Qur'an tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mmezaliwa, mtatakiwa muwatii wazazi wenu pia. Na ndio maana kwenye Sura Luqman aya ya 14, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasemaje? Wa waswaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahna ala wahna wa fiswaluhu fi amaini anishkurli waliwalidayka ilayya almasir. Allah anasema katika aya ya 14 kwenye Sura Luqman kwamba waswaina al-insana, tumemuhusia mtu, mimi na wewe wote tumehusiwa hapa, biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili. Hamalatuhu ummuhu, amembebea mimba mama yake. Wahna ala wahni, udhaifu juu udhaifu, shida juu ya shida, dhiki aliyoipata mama tangu anabeba mimba, anakubebea wewe mimba, amenibebea mimi mimba, amembebea mwalimu mimba, amembebea matroni mimba. Sote hapa hii aya inamhusu kila binadamu ambaye amezaliwa, kwa sababu alizaliwa na baba yake na mama yake, ana mzazi alomzaa. Mama alipata shida mpaka umepatikana. Hilo mlijue, muwe na mapenzi na wazazi wenu pia. Ni miongoni na mambo ambayo mnafundishwa na wazazi wenu, wanakupendeni, na skuli, uongozi wa chuo unakupendeni, kwa sababu nimeambiwa hapa kila baada ya muda mnapewa fursa ya kusalimiana na wazazi wenu. Yote hayo ni kuonyesha kwamba lazima kuna sehemu ya mapenzi kati yenu na wazazi wenu, mnapewa, mnawasiliana nao, mnazungumza, kwa sababu kuwe na mapenzi kati ya watoto na wazazi wao. Au hamwongei na wazazi wenu? Ndio mapenzi yenyewe, kwa sababu waliwabebea mimba. Mama alikubebea mimba akapata shida, alikula vitu vya ajabu ajabu, na nyinyi wengine mnafahamu, mpaka siku umezaliwa. Tena Allah akaendelea kusema wafiswaluhu fi amaini, na alikunyonyesha na akakuachisha ziwa kwa muda miaka 2. Basi Allah anasema anishkurli, tumshukuru Allah, waliwalidaika, pia wewe washukuru wazazi wako. Lakini Allah akasema ilayya almasir, wote tutarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana tutakufa wote, habaki mtu hapa eh? Lakini tukifa kule, manake kuna malipo Mungu atakwenda kutulipa. Ulikaje na wazazi wako? Uliwaheshimu vipi wazazi wako? Kumbe wewe ulisoma hapa, walimu wakakufundisha maadili mema, lakini baada ya kutoka hapa ukawatupa mpaka wazazi wako, hukutaka kuwajali. Na wakati mwingine umepata fursa mbalimbali, umeajiriwa serikalini, ukafanya kazi, ukapata mshahara, ukawatupa wazazi wako, ukawatelekeza. Mkawe watoto wema, watoto bora. Na huwema na ubora uonekane hapa chuoni ni mfano, kwa sababu mjenge mashirikiano na upendo, mpendane, msaidiane. Mwenzenu akiumwa, wewe mnamsaidia, sawa eh? Msiwe mnagombana wenyewe kwa wenyewe, haipendezi. Uislamu ni ndugu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-Islam ikhiwa, si ndio? Kwamba Waislamu ni ndugu, na ndio maana tuko hapa wote ni udugu wa baba mmoja mama mmoja.